Watu wengi wamekuwa wakiniuliza ni nini ambacho kocha kikosi cha Young Africans wa Pedro Vladimir Gonçalves alichokifanya kubadilisha kikosi cha Young Africans. Nadhani kuna mambo makubwa matatu ambayo nadhani yamemsaidia sana kukibadilisha kikosi cha Young Africans. Jambo la kwanza ni fitness level. Ni ukweli usiopingika kwamba fitness level ya mchezaji mmoja mmoja ndani ya kikosi cha Young Africans imebadilika kwa kiwango kikubwa sana na imekuwa ni ya hali ya juu sana. Kuna moments ambazo tulikuwa tunatamani kuiona Young Africans ikicheza, kuna namna ambavyo tulikuwa tunatamani kuwaona Young Africans wakiwa, lakini kwa siku za hivi karibuni imekuwa mwanzoni mwa ligi ilikuwa ni Young Africans wanacheza wakiwa slow sana, lakini unaweza kuanza kuona the way ambavyo Young Africans wanavyobadilika day by day, the way ambavyo wanavyo operate katikati ya kiwanja na vitu kama hivyo, na Young Africans wanapata matokeo mazuri. Lakini jambo la pili, inawezekana mwalimu hajafanikiwa 100% kuipata ile Young Africans anayotaka, lakini amefanikiwa kwamba kikosi chake kina X factors wengi kuliko kikosi kingine ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Yaani kuna wachezaji ambao wanaweza kufanya maamuzi sahihi kwa wakati sahihi kwenye kila eneo. Mfano, mechi iliyopita Young Africans dhidi ya JS Kabylie anasifiwa sana ya Djigui Diarra. Last mechi dhidi ya FAR Rabat anasifika Pacome Zouzoua. Mechi zilizopita alikuwa anazungumzika Duke Abuya. So Young Africans wana kikosi ambacho kina X factor wengi ambao ukiunganisha na zile performance ya mchezaji mmoja mmoja, it's automatically utapata kikosi ambacho timu ambayo inacheza vizuri. Nadhani hivi ni moja kati ya vitu ambavyo vimeisaidia Young Africans, na hapa ndipo ambapo nadhani kocha Pedro Gonçalves alivyofanikiwa kuitengeneza Young Africans. Hebu tusubiri tuone, tumpe time, tusimalize sifa zote kwa sababu tunaweza tukajikuta tunajimaliza and then mambo yakaenda mchafukoge. Mimi naitwa Almachius Kanyasi, asante and bye bye.